You sure? Yeah. Na mimi nilikuwa nahitaji kumove pale nilipo.
Mm.
Kwa hiyo nikatafuta nyumba sehemu nyingine, ikabidi niondoke pale nilipokuwa naishi mimi na Moni.
Mm. Okay.
It's very hard. Nilikuwa kwenye situation mbaya sana kwa sababu mimi na matatizo ya pressure.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naumia, naumwa mpaka ma pressure napanda nini, lakini watu walikuwa hawajui. Kwa hiyo nikawa nimetulia na Fred, huwezi amini.
Mm. Mm.
Fred ni mtu mstaarabu sana na alinichukulia ile hali yangu kwa kuniheshimu, na kama angekuwa anataka mapenzi sana na mimi kwa muda ule, angeweza kuniforce mapenzi kipindi ambacho mimi ananisupport.
Mm. Mm.
Kipindi kile labda ananipigia simu, wewe kuna kitu gani, labda yeye naambia bana mimi nimepata nyumba hivi na hivi, na naiongea hii asijawahi kuongea kokote.
Mm.
Na ndo ukaribu wetu tulipoanzia. Nafikiri kama zilipita kama 2 weeks au 3 weeks, mimi ndo nikaja nikaonana naye. Tena tulionana kwenye gari.
Mm.
Yaani hakuingia hata sehemu ambayo alikuwa ameniambia tulia hapa kwa ajili ya kutuliza akili yako kabla hujapata nyumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukakaa kwenye gari tukawa tunaongea, akaniambia yo, this is life, kama umeamua kweli kumove on ni wewe, lakini mimi nakujua unampenda Moni na unapenda mahusiano yako.
Mm.
Kwa hiyo wewe ni choice yako. Kwa hiyo kuanzia pale sisi tukawa tuna ukaribu huo.
Wa mahusiano.
Sio sasa mahusiano.
No, seriously. Ulikuwa na ukaribu naye upi wa mahusiano kwa ajili labda you needed someone and he was there?
Ilikuwa hivyo lakini ilishindikana. Yaani mimi na yeye tulitaka kudate lakini ikashindikana.
Lakini mliwahi kulala pamoja? Obviously yes. Yeah, come on, tell me the truth. Because saa nyingine kuongea ukweli kunamweka mtu huru.
Yeah.
Mliwahi kulala pamoja?
Siwezi kuzungumzia kwa neno la kulala, ila tuliwahi kuwa na mahusiano kwa muda mfupi sana.
Mm. Ambao probably sex was part of it. A yes or a no? Come on, seriously.
Yeah.
Sasa
Lakini ilikuwa ni ukaribu tu wa mahusiano hivyo, lakini hatukuweza kudumu, hatukuweza kuendelea na mahusiano kwa sababu ya mambo yake na mimi na mambo yangu.
mambo yake yapi ambayo Fred anayo?
Umeelewa? Fred ana mahusiano yake mengine, mimi si hivyo. Na mimi
Ni kweli wewe na Hamisa hampatani kwa ajili ya Fred Vunjabei?
niliwahi kuzisikia hizo, lakini mimi unajua mimi sipendi matatizo na watu, like for real, na sipendi ugomvi na watu.
Mm.
Kwa hiyo ilivyotokea hiyo situation ya kwamba inaonekana mimi natembea na Fred, Hamisa pia na mahusiano na Fred, kwa hiyo kitu nilichokiamua mimi nikasema okay, fine, mimi nimetoka kuumizwa, acha niendelee kuuguza kidonda, nitafute maisha, niendelee kufanya vitu vyangu, siwezi kuwa na Fred.
Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Hamisa aliwahi kuconfront kwamba kaa mbali labda au ilikuwaje?
kwa habari nilizokuwa nazisikia nje, yeye hajawahi kuniambia direct.
Mm.
Hakuwahi kuniambia direct, ila nilikuwa nasikia hivyo. Kwa hiyo mimi nikasema tu okay, vitu visiwe vingi, sipendi beef, sipendi kugombana na watu kwa sababu sisi tunaishi, yani tunaishi kwa kutegemeana, kwa kusaidiana na kusapotiana. Kwa hiyo nikaona okay, ngoja ni achane na hivyo vitu.
Kabisa.
Kwa hiyo kutokea pale mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Fred tena.
Kwa hiyo wewe na Fred, yani kumpoteza Fred.